Ambaye sasa hivi umezaliwa mara pili, unajua Roho Mtakatifu unena kwa lugha, una maarifa haya. Ukiomba pale mtaani unafanyaje? Pale unapokaa nyumbani, hauishi kuombea nyumba yako tu, sio? Unabariki majirani, mtaa wako, sio? Unamwombea mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, unaombea rais wako. Sasa fikiria, mko 100, mko 1000, mko milioni, mko milioni 10, mko milioni 60, mnafanya hivyo, nguvu ya yule mwovu haiwezi kutamalaki pale. Hata kama watakuwa wanafanya vitu vyao, lakini watakuwa wanafanya katika hali ya ugumu sana na kupambana sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu iko pale. Bwana Yesu alisema huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu, sio? Ukachukua mateka vitu vyake, isipokuwa umefanyaje? Umemfunga. Kwa hiyo ina maana kama injili itaingia kwenye ule mji, watu wakawa wanaomba kila siku, wanatambua kwamba fursa ya injili inatapakaa kwenye huu mji, kwenye ile eneo, kwenye hii shule, kwenye hii ofisi. Baada ya muda, yani mapepo hawezi kuwa na nafasi pale. Kwa ghafla ile nuru inaanza kutamalaki na tamalaki. Ndio maana Biblia inasema safari ya mtu mwenye haki ni kama